Mheshimiwa Augustine Vuma Holle atafuatiwa na Mheshimiwa Shally Raymond. Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami ni kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai mpaka leo, lakini pia nikushukuru wewe kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia mpango huu wa maendeleo ya miaka mitano. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitaanza na zao la mchikichi. Zao la mchikichi kwetu Kigoma ni utambulisho wetu, ni identity yetu. Ukitaja mchikichi au mawese Tanzania hii, watu inakuja picha ya Kigoma. Lakini mchikichi kwetu ni ajira, lakini pia mchikichi ni siasa. Sasa nimesoma mpango huu vizuri sana wa miaka mitano. Ni mzuri kwa kweli. Lakini niseme tu, Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii mahitaji yake ya mafuta kwa mwaka ni ambao tunaagiza kutoka nje ni jumla ya tani 750,000 kwa mwaka. Bado 570,000 kwa mwaka kwa mujibu wa takwimu za serikali. Matumizi yani Watanzania wanahitaji mafuta tani 570,000 kwa mwaka. Lakini ambayo tunazalisha sisi Tanzania ni tani 205,000 peke yake. Maana tunaagiza kutoka nje tani 365,000. Zaidi ya 50% ya mafuta ambayo tunatumia sisi wa Tanzania tunaagiza kutoka nje. Mwaka huu mpango wa miaka mitano, mimi nadhani serikali ijikite kuweka malengo ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuzalisha mafuta ambayo tuna uwezo wa kulisha Watanzania pasipo kuagiza nje, na inawezekana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye matunda yanayotoa mafuta, tafiti inaonyesha mchikichi ni namba moja, ni zao namba moja kwenye matunda ambayo yanatoa mafuta. Sasa wako ambao ziko ripoti zinazoonyesha wako waliokuja kwetu Tanzania wakachukua mbegu za michikichi wakaenda kwao, leo hii wana export mafuta, yani wana matumizi yanayotosheleza mpaka na export mengine kwenda nje ya nchi. Sasa mimi ushauri wangu kwa serikali, kwanza nimshukuru Waziri Mkuu kabisa kwa moyo mkunjufu kwa namna alivyovalia njuga swala la kufufua kilimo cha michikichi na kukiendeleza kwa mkoa wa Kigoma. Amekuja mara kadhaa kwa miaka mitano ile ya kwanza, akasisitiza, akatoa maelekezo, ambapo hamasa imekuwa ni kubwa sasa. Lakini pia kuna mbegu mpya tumepata. Kuna chuo kizuri sana kwa ajili ya utafiti wa michikichi kipo. Sasa wananchi wamehamasika, wamepanda mchikichi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa wingi mkubwa sana. Sasa kinachofuata hapo ni kwamba wataalamu wanasema inawezekana baada ya miaka mitatu minne uzalishaji wa mafuta ya mawese ukatriple, yani ukawa mara tatu. Sasa hofu yangu ni moja tu, tunapoenda kuongeza uzalishaji wa mawese, tumejipanga vipi kiteknolojia ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuboresha au kuongeza thamani ya mawese ili asiliwe Kigoma peke yake, yaje kuliwa na Dodoma pamoja na mikoa mingine hata nje ya nchi. Mawese kwa asili tunatumia sisi kama kwenye chakula watu wa Kigoma, lakini kwa sababu yanakuwa ni kama crude oil, watu wengine huwa hawawezi kuyatumia. Sasa ukiongeza uzalishaji kama mara tatu, kama hatujajiandaa kuyatengeneza yaweze kutumiwa na watu wengi, kwa maana kutanua soko, na uhakika mkoa wa Kigoma mawese leo hii dumu moja ni shilingi 10,000, itaenda kushuka iende mpaka 5,000 2,000. Kwa wale wananchi tuliokuwa tunahamasisha walime mawese michikichi, wataanza kutupiga mawe kwa sababu mawese ni mengi, lakini hatujatanua soko la mafuta yatokanayo na michikichi ili walaji waweze kuwa wengi. Kwa maana yake mengi yatakuwa Kigoma, utashangaa dumu kutoka 5,000 10,000 inaenda mpaka 2,000 3,000. Sasa itatokea hapo ni wananchi wataanza kuchukia serikali yao. Kwa ushauri wangu sasa katika hilo, ni lazima sasa Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hasa kupitia Waziri Mkuu ambaye kwa kweli amekuwa ni rafiki wetu mkuu wa Kigoma katika hili, tuanze kujielekeza kwenye kuwekeza kwenye teknolojia. Tuanze kubuni teknolojia ndogo ndogo za kuweza kurefine mafuta ya mawese.
Na kwa kufanya hivi tutaongeza soko la mawese, na hata uzalishaji utakapokuwa umeongezeka, tunaamini kwamba wananchi wataendelea kuuza kwa bei ambayo ni nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, ukipiga hesabu mafuta ya mawese dumu moja kama nilivyosema ni shilingi 10,000, lakini mafuta ya alizeti ambayo ni refined ni shilingi 35,000. Yaani ni sawa sawa lita moja kwa mawese unauza shilingi 2,000 au hata chini hapo, lakini lita moja ya alizeti unauza zaidi ya shilingi 7,000. Manake nini? Ukifanya double refine kwenye mafuta lita 5 labda, let's say utaondoa uchafu labda wa robo tu, robo lita. Kwa unaweza ukaona namna gani ambavyo wananchi wa Kigoma bado tunanyonywa kutokana na teknolojia mbovu na duni kwenye zao la mchikichi. Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo naomba sana maelekezo yatoke, zitolewe maelekezo, SIDO wafanye ubunifu wa teknolojia ndogo ndogo ambazo watu wanaweza kumudu, hata wananchi wa kawaida. Kama alizeti, viko viwanda vya shilingi vya kurefine alizeti vya milioni 10, milioni 8. Kwa nini Kigoma ishindikane? Yaani kwa nini mawese siku zote tu yaonekane na rangi nyekundu? Tunahitaji teknolojia ambayo ni ya bei nafuu ili wananchi hata wa kawaida waweze kununua milioni 10, milioni 8, waende kurefine mafuta, waweze kuuza mafuta ya mawese kwa bei ambayo ni nzuri na rafiki kwao. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia nitaka nizungumzie kidogo kuhusu reli, yani SGR. Nashukuru tumeona mipango iko clear na kwenye budget tunaona reflection kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza. Sasa ni zamu ya Kigoma. Ruti ya kutoka Tabora kwenda Kigoma. Ni ukweli usiopingia, Mheshimiwa Naibu Spika. Ukiangalia mizigo inayopita kwenye reli ya kati kwenda Mwanza na inayotoka reli ya kati kwenda Kongo, ya kwenda Kongo ni mingi zaidi, na kwenda Kongo inapitia Kigoma, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa tunachotaka na sisi kwenye hii miaka 5, tumeona kuna mambo mengi sana kuendesha reli hapo, lakini tunahitaji na sisi tuone kwenye makaratasi, hasa kwenye bajeti, ni kiasi gani kinatengwa kila mwaka, au ujenzi wa SGR kwenda Kigoma sasa uanze. Mheshimiwa Naibu Spika, tumesubiri sasa ni zamu yetu, tusubiri ikifika Mwanza tu na sisi tuanze kudai. Sasa Mwanza tumeona mpaka mikataba imeanza kusainiwa. Juzi tumeona waziri yuko kule. Sasa tunataka Kigoma na sisi ni zamu yetu, tuone mikataba ikisainiwa, reli ijengwe kwenda Kigoma. It's our time now. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ni la umeme. Kigoma sisi hatujaunganishwa na gridi ya taifa. Ni miongoni mwa mikoa michache sana ambayo haijaunganishwa na gridi ya taifa. Hii miaka 5 tunahitaji kuona, sio story tena. Mama ametupa msemo mzuri, ukinizingua na kuzingua. Tutakaa ndani miaka 5 kwenye bajeti hapa. Mawaziri tunaombeni mkajipange vizuri, serikali kajipange vizuri. Tunahitaji kuona Kigoma umeme wa gridi ya taifa unafika, sio ahadi tena. Tunasubiri mpaka lini? Tunahitaji kuona gridi ya taifa, sababu tunavyosema viwanda hivi vidogo vidogo vije hivi vinahitaji umeme. Hata kama hamna gridi ya taifa, umeme wa generator wa kuwasha tu, viwanda vinakuwaje? Kwa tunaomba serikali ijipange vizuri sana tupate umeme wa gridi ya taifa haraka iwezekanavyo. Naibu Spika, lakini sitakuwa nimetenda haki kama sitazungumzia michezo katika nchi hii. Spika, mimi napenda sana michezo. Licha ya kuwa mwana Yanga mzuri sana, lakini nawapongeza timu ya Simba. Kwa ilipofika kwa kweli. Imejitahidi sana. Na sisi serikali tuna tabia ya kuvizia mafanikio binafsi ya timu, sisi tunadaka. Hata kama ni mazingira mazuri ya serikali, kwa nini Simba peke yake? Kwa nini zingine zisifike level ya Simba? Tuweke vizuri mikakati yetu kwenye upande wa michezo. Na moja sehemu ya kuanzia, Mheshimiwa Naibu Spika, twende kwenye sheria za adhabu mbalimbali za TFF. Naibu Spika, TFF wana sheria kali kuliko hata za kanuni za bunge hili. Wana sheria kali kuliko hata za ubakaji. Yaani leo hii Bwire tu, Masau Bwire akiwa challenge kidogo wanamfungia miaka 5. Sasa utafikaje kwenye nani? Ukichallenge kidogo milioni 5, milioni 1, milioni ngapi? Hatuwezi kwenda hivyo Mheshimiwa Spika. Lazima waweke mazingira vizuri. Naibu Spika, mimi napenda michezo sana na nimekuwa mjumbe wa Bunge Sport Club kwa miaka 6 sasa. Na hata jana wakati Mheshimiwa Spika alivyotangaza kwamba fomu zinaweza kuchukuliwa, nilichukua fomu kabisa kugombea wenyekiti wa Bunge Sports Club. Kwa hiyo naamini muda ukifika Mheshimiwa Spika, hata wewe na sababu amesema wewe utakuwa msimamizi wa uchaguzi, muda ukifika nitaomba kura. Kwa tujikite vizuri sana kwa michezo ni ajira. Na kweli mimi Naibu Spika, kama nitapata nafasi hiyo nitaonyesha mfano kwenye michezo.
Lakini Naibu Spika, niombe tu jambo moja lingine. Nimeona kwenye ujenzi wa miundombinu hasa barabara. Ya kwanza, pili hiyo. Ya kwanza.
Ya pili.
Naunga mkono hoja, naomba kura yako Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Baadhi ya waheshimiwa wabunge nadhani mnahusika kwenye hivyo kwanza vilabu vya michezo, lakini pia kwenye TFF. Nadhani tupeleke hayo mawazo mahususi mahali, lakini yasiwe yale ambayo wewe una maslahi fulani, kwa sababu unaweza ukazisema adhabu leo kwa sababu si mtu wako aliyeathirika moto, lakini tuangalie mambo yale ambayo yanafanywa na yanakatazwa na kwa nini adhabu imewekwa kubwa. Tusije tukajikuta hapa wabunge tunaanza kujadili mambo ambayo yanafikia kwenye ubinafsi sana, lakini pia pengine kwenye mpira ni ya muhimu. Najua hata huko FIFA huko huwa sheria zake ni ngumu sana, nazijua kidogo, lakini hayo nadhani tuangalie kila sehemu ambayo tunaweza kushiriki na kutoa huo mchango, basi tutoe mchango huko, tuone mabadiliko hayo na yawe yanaielekeza nchi yetu kwenye maendeleo kimichezo.